Unaogopa sana. Nakumbukanga kuna kazini yangu alikufa wakati huo. Alienda akakatakatwa na mapanga tu, ameingiliwa kibira tu hivi, yeye ni Mumeru. Akakatakatwa kwa nyumba yeye mwenyewe akakufa. Kwa hivyo mimi nikisikia mambo ya kuhubiri amani nafurahia sana. Wakati huo nakumbuka nilikuwa na contract nilikuwa nafanya Unilever. Igandesa hiyo ya hiyo duka nilikuwa nayo. Hiyo contract ilikunywa maji, ndio nilikuwa nimesaini kwa miezi 3, ndio singeenda kazi. Nipitie wapi niende wapi? Singetoka yani ungetoka pande nyingine uende pande nyingine. Wale watu nao naona wengine wengi ni wadogo sana hapo. Wale walikuwa wanaelekea upande ule wa Naivasha wakielekea Naivasha. Wewe ungepita Mai Mahiu kama utasema neno ya Kikuyu ile utaulizwa ujibu. Kama utaijibu utaonekana tena. Mimi naongea nikisema tukue wa Kenya. Tusikue wa kabila, tusikue ni kabila fulani. Hii ndio inafanya tunamalizana. Ndio kama tungekaa kama Wakenya, tukae kama wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. By the way hata tumeintamale. Si tumeintamale unapata mtu hata alifukuza bibi wakati wa nimeoa Mumeru, nimeoa Mkisii, wewe enda kwenyu hatutakaa. Hiyo kitu ili 207 ilikuwa imeaffect mambo mingi mingi sana. Wacha hii ya maandamano naona kama ni kidogo. Ndio kukuba ilikuwa ni rahisi. Wacha tukae tuhubiri amani, tuongee amani hata kwa watoto wetu. Hata ukisikia mtoto akiongea na wenye wako na watoto wakubwa, hata hizi message mnatuma tuma, unafikiria message yoyote ile mbaya yenye inaweza kuleta nini mambo mabaya ama inaweza nini kuongezea hii mambo ya kukoseza peace. Please, hiyo message tu angalia ni message aina gani unatuma kwa simu. Fanya kazi yako, wachana na mambo yenye inakoseza amani. Ndio uwezi ukajua mtu mwenye unaongelea unasema huyu anakaa kiongozi fulani, anakaa kiongozi fulani, anakaa kiongozi. Si unajua wakati amesimama akituongeleza, hujui kwake ndio uanze kusema anakaa kitu fulani, anakaa vita, anakaa pande fulani. Mwingine ako upande huu, nyinyi ndio mlituchagulia huyu. Hiyo ndizo zile vitu zinafanya tunakosa amani. Watoto tuwaongeleze. Mpaka unapata mtoto mdogo akisema, "Sijui mimi ni wa ODM, sijui mimi ni wa UDA." Na ni mtoto mdogo anatozana hivi akikimbia kimbia tu hivi. Tuhubiri mpaka amani kwa manyumba na tunacheka sasa wakiongea hivyo. Wacha niseme ukabila tuache, hiyo ndio kitu moja yenye inasababisha kukosa amani kabisa. Nimesimama na ukabila na chama. Simama pale wewe ukiwa ukisikia uko upande wa chama hii fulani, hakuna mwenye anakukosea. Ukiona huyo ndio kiongozi anaweza kukuongoza, upaka upande huo. Wewe mwenyewe ukiona ndio kwa upande huu ndio kiongozi anafaa kuongoza, weka upande ule. Ukiona mimi naenda hii njia, wacha huyu mwingine aende hii njia, mimi nikuhubiri nikwambie hii njia naona kama iko vizuri kwa sababu ya hii na hii na hii na hii, nisikize. Lakini mambo ya kukozana na amani sioni. Hata sasa naona amani hakuna. Ndio mali tunakaa huku tunakaa, wacha tuongee ukweli. Tumekaa kwa wingi, tumekaa mahali mahali fulani fulani, tumeanza kukosanisha amani. Sijui hapana, ni fulani, ni fulani, sijui hakutakuwa. Mpaka unasikia watu wanasema tukichukua hii kiti, hii nduka itakuwa yangu. Ila nduka itakuwa yangu. Sasa tunakozana amani mapema. 207 siko mbali. 207 siko mbali. Tufanye ile kazi inafaa saa hii, tuhubiri amani, tupendane na tuanze kupendana kuanzia saa hii. Tuone siasa sisi ndio inaua. Haiui wakubwa. Inaua watu wadogo, ndio sisi ndio tunatumika, sisi ndio tunatembea kwa miguu, sisi ndio hatuna security. Kwa hivyo tuhubiri amani tukijua nini? Amani ikianzia kwa mtu mdogo ikipanda juu hivi na ikifika mpaka kwa wale wakubwa. Kuanzia mtu mdogo ikienda ikipanda tu hivi, ndio mtu mdogo ndio anakosa, ndio tunakoseza amani hapa. Ikienda ikipanda panda juu hivi, tutakuwa hatuna amani, tutakuwa hatuna maandamano. Maandamano sisi tunaandamana. Ukiambiwa uende uandamane ukatae, kutakuwa na amani? Utafanya kazi yako. By the way, hata ile pesa unapewa ni kidogo sana kufanya maandamano. 200 itakufanyia nini? Ndio hakuna mtu anaweza kukuambia nitakulipia nyumba kila mwezi na nikulipia watoto school fees na nikufanyia watoto shopping wao wanakula. Mtu mwenye atakwambia hivyo, si unaweza enda ukaandamana ndiye amekwambia kitu atakusaidia. Lakini unapewa 200. Siku hizi hata haiwezi kununua unga na sukari. Wacha tukae na amani, tuhubiri amani na tuombe, mwenye tunaomba tuombe kwa Mungu aendelee kutupa amani na tukue na upendo. Ningeongea mingi lakini kwa sababu ya muda, wacha niachie wengine.
Jina yako?
Karen Kawira.
Sawa.
Si ameongea vizuri? Tupigie makofi. Huyu mama ameongea kama wakina mama 10 wameshikanishwa pamoja. Si ni kweli? Kuna mambo muhimu sana nimepata kwake, kwamba wewe ndio unaanza kukosea amani, na wewe ndio utarudisha amani, utafanya amani fanye nini? Kwa sababu anasema mimi ndio mwanzilishi kuharibu amani na mimi ndio mwanzilishi wa kutunza amani, si kweli? Alafu jambo lingine amesema kwamba wadogo ndio tunatumika, hawa wadogo ndio tunakufa, si kweli? 207 I lost close relatives in Rift Valley.
Mama kwa amekosana na mzee yako pale kwetu miaka ya zamani. Ulikuwa na usikie mama anakuambia niko na kitambulisho. Ile alikuwa anajua ni wapi? Ni Kericho. So ameenda huko anaishi yani maisha sio mbaya, yani at least she could fend for the family. But when violence broke out, wakaingia ndani ya majani chai, hakuwahi acha patikana mpaka leo hii. Mpaka leo tunazungumzia hivi. Kuna watu walikufa hapo wakakuliwa na wild animals ukaisha. Kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa clerk hapo kwa kampuni za Unilever hapo. So when violence broke out, watu wakaingia wakamkatakata. Alikuwa ameweka familia mzuri sana. Bibi yake hangeweza kuendelea na maisha huko Kericho, akaacha nyumbani. Familia, community kaanza kusimama na wale watoto. Alipitia machungu sana, and that's another close relative that I lost kwa sababu ya post election violence. Yule mama amezungumza mambo mazito sana, mambo mazito. So in our midst kuna watu wako na mazungumzo, kuna watu wako na experience. That's why we are gathered here tuweze kuzungumza how can we minimize mambo ya violence, how can we minimize mambo ya tribal affiliations. Mimi leo hii mimi ni I'm a Kenyan first, lakini ikifika mambo ya elections tunaanza kuangaliana, wewe hauko kwa chama yetu, wewe au yani tunaanza kuwa mpaka jirani yako mnaishi naye vile mama amesema, lakini unakuwa unaishi kwa uoga, kwa maana hujui kama ataanza kuja kwa nyumba yenyewe kuvamia. Na hii mambo in America, I like the policy of America. There was a time Obama alikuwa na campaign, mtu akamfanyia hivi, unajua mtu akifanyia wewe utaanza mpiga. So akiwa in the next stopover, a journalist akamuuliza, "Somebody abused you." Akasema, "It is his democratic right." Supporters wako hawakusimama waweze kupiga yule jamaa. Tutaweza fika level ya America. Supporters wa huyu na supporters wa huyu, they share the platform.
It's possible.
Itawezekana hapa Kenya kweli?
It's possible.
Na kama itawezekana, itaanza na sisi. Sio kwamba your opponent ako na siasa, ako na political rally, na mimi fight for the same seat, na sasa tunaenda kuharibu amani. Na amani vile mama amesema ni 200, 300 ambayo haitakusaidia. Na wewe unaenda huko haujui kama mwenye unaenda kurusha jiwe iangukie, labda ni ndugu yako. So that's why we are gathered here. We have got views in ourselves. Can we talk out? We talk, we speak out. Ni njia gani tunaweza fanya vile mama amezungumza, tuache mambo ya ukabila, tupendane kama Wakenya first as Kenyans. Tusijione kama unajua ni Mungu alituweka akaniweka nikawa Mkisii. Sikuweka an application and he has got a reason why I was born a Kisii and not a Luo. So lazima tupendane, tuwe na amani, tuchuane kama Wakenya kwanza. Asanteni sana mama. Mwingine tunaomba maoni yenu please. Zungumze ama nichague? Aya, wewe mgeni wewe, nimeniangalia. Una jambo. Wewe usiangalie wewe. Karibu sana.
Habari zenu. Praise God.
Amen.
Okay, my name is Immaculate Atieno. I'm a Kenyan, I'm a Christian, and I'm proud to be a Kenyan today. So mi naweza sema ya kwamba mmefanya jambo nzuri kuandaa kikao kama hiki, kwa sababu as a Christian hata Biblia inatuambia we should live peaceably with one another. So peace starts with us ourselves. Tukichagua peace tutakuwa na peace, lakini tukichagua vita hatutakuwa na amani. So naweza sema kama mimi binafsi mufurahia sana politicians, kwa sababu utapata wao wamewafanya nyinyi mnapigana huko nje, lakini hao kibinafsi wanaoana. Unapata mtoto wa huyu ameoa huyu, dada ya huyu ameoa huyu mwingine, lakini sisi je, tunafanya nini? So it's time for us to be wise as Kenyans. Tuache ile siasa ya chuki kwa sababu imepitwa na wakati. 'Cause unapata huyu mtu wa karibu uko nayo hapa, labda tunaweza sema ni Mkikuyu, ndiye anaweza kusaidia wakati moto itawaka kwako, na ukipata ukipigana na yeye Unaweza pata kitu kama moto imetokea, lakini hautasaidika kwa sababu wewe uliweka chuki kwa sababu ya chama, kwa sababu ya kiongozi, na huyu kiongozi hata hakujui, hata hakutambui. So it's time for us to be wise as Kenyans. Tufanye vile viongozi wenyewe wanafanya. Unapata wametukanana, the next second unawapata wako kwa meeting overnight. What about us? Let us be wise and help this country to move forward. Barikiwa sana.